Somo la unabii lenye kichwa kisemacho Sifa Kuu za Mpinga Kristo sehemu ya kwanza. Kabla ya kuanza, tuombe. Tunakushukuru Baba wa milele kwa jina la Yesu Kristo, tunakuomba utufundishe ukweli wa neno lako, uwe kiongozi kwetu katika njia yako ya haki. Tunahitaji kumfunua mpinga Kristo kupitia neno lako. Imarisha hatua zetu katika kutafuta uzima wako. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema kwamba kuna wakati wa mwisho ambapo katika wakati huo wa mwisho tulisikia ya kwamba ukisha kwisha kufika kuna mpinga Kristo atakayekuja, yaani mpinga Kristo yuaja. Hata sasa akasema, hata sasa wapinga Kristo wamekwisha kuwapo, kwa maana ya kwamba ilikwisha kutabiriwa tangu zamani ya kwamba katika wakati wa mwisho mpinga Kristo yuaja, na kwa sababu tuko katika kipindi cha mwisho mpinga Kristo amekwisha kuja, na hivyo hiyo roho ya kumpinga Kristo imeenea katika maeneo mbalimbali. Ndiyo maana Biblia ikaendelea kusema kwamba hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa hiyo roho ya kumpinga Kristo imekwisha kutamalaki katika mioyo ya wanadamu wengi. Ndiyo maana somo linasema sifa kuu za mpinga Kristo sehemu ya kwanza. Ili uweze kumtambua mpinga Kristo, watu wengi wanatumia macho kumtambua mpinga Kristo. Huwezi ukamjua mpinga Kristo kwa kutumia macho ya kibinadamu, ni mpaka utumie neno la Mungu. Yesu Kristo alimpinga shetani kwa kutumia imeandikwa. Hata leo ili tuweze kutambua hila za mpinga Kristo ni lazima tutumie neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu tutaijua roho ya mpinga Kristo, maana tutaijua kupitia matunda yanayoonekana kwa nje ambayo mpinga Kristo anayatenda pamoja na kuyazalisha matunda yake yanayoonekana kwa nje. Kwa hiyo leo tutaangalia sifa kuu za mpinga Kristo. Sifa ya kwanza, mpinga Kristo ni mamlaka ya kisiasa na pia ni ya kidini. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Katika unabii, kumbuka, katika unabii mwanamke anaelezwa kama kanisa, kwa maana ya kwamba kuna kanisa safi ambalo hujulikana kama mwanamwali au bikira. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 27. Lakini pia kuna kanisa lisilo safi, yaani kanisa ovu au kanisa kahaba. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3. Pia mnyama katika unabii humaanisha taifa. Neno la Mungu linasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Akanena hivi, huyu mnyama wanne atakuwa ni ufalme wanne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kukanyaga na kuvunja vipande vipande. Danieli sura ya 7 mstari wa 17 na Danieli sura ya 7 mstari wa 23. Kwa hiyo katika unabii mnyama huwakilisha ufalme. Tutaangalia mfano katika ulimwengu wa leo, mataifa huelezwa kupitia wanyama, yaani mataifa hubeba sifa zao kupitia wanyama. Mfano, taifa la Marekani linaonekana kama tai. Kwa maana ukiangalia bendera ya Marekani mara nyingine huchorwa kwa kutumia mnyama aitwaye tai. Urusi inafananishwa na dubu, China ina sanamu ya joka, Tanzania inaelezwa kwa twiga. Mnyama wa Ufunuo sura 17 mstari wa 3 anaonekana kuwa na mwanamke aliyempanda. Kwa hiyo ni taifa linaloendeshwa na kanisa, ni taifa linaloendeshwa na kanisa.
Haipingiki kuwa ni Vatican ya Kanisa Katoliki la Kirumi ambayo pia ni taifa. Sifa ya pili ya mpinga Kristo, mpinga Kristo alitabiriwa kuwa atatawala ulimwengu kwa siku au kwa miaka 1260. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Yule mnyama akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huku kwa muda wa siku 1260. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6 na Ufunuo sura ya 13 mstari wa 5. Katika Biblia, kumbuka, katika Biblia wakati humaanisha mwaka mmoja, nyakati mbili humaanisha miaka miwili, na nusu wakati humaanisha nusu mwaka. Kwa hiyo wakati na nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na kusema ni miaka mitatu na nusu au ni miezi 42 ambayo ni sawa na siku 1260 au miaka 1260 kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli sura ya 4 mstari wa 6 na kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 34, yaani siku kwa kumaanisha miaka, hesabu ya siku kumaanisha miaka. Vigarius alipanda kwenye kiti cha upapa mwaka 538 chini ya ulinzi wa kijeshi wa Belisarius. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha The History of the Christian Church sura ya 3 ukurasa wa 327, ambapo mwaka 1798 Jemedari Berthier aliingia Roma kuing'oa serikali ya kipapa na kuweka ya kiserikali mahali pake. Hii ni kwa mujibu wa Encyclopedia Britannica toleo la mwaka 1941. Sifa ya tatu ya mpinga Kristo, mpinga Kristo ana kanisa lake na serikali vikienda sambamba. Neno la Mungu linasema hapo ndipo penye subira, hapa ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3 na mstari wa 9. Aidha, kanisa la Vatican na serikali yake kama shirika litakuwa na vichwa saba. Ni katika mji wa Roma peke yake ndiyo unaitwa mji katika vilima saba, ambapo eneo lote la serikali tawala ya Vatican ipo kwa shughuli zake. Aidha, vilima hivi vinajulikana kwa Kilatini, yaani vinajulikana kwa majina ya Kilatini kwa maana ya monsi, yaani kilima, ambavyo majina ya vilima saba vinavyopatikana pale Vatican ni kama yafuatavyo. Moja ni Monsi Palatinus, mbili ni Monsi Capitolinus, tatu ni Monsi Viminaris, nne ni Monsi Quirinalis, tano ni Monsi Esquilinus na sita ni Monsi Caelius na saba ni Monsi Aventinus. Hii ni kwa mujibu wa The Catholic Encyclopedia ukurasa wa 529. Huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne utakaokuwa mbali na falme zile zote. Hapa ina maana kwamba mwanamke anayekaa juu ya mnyama ni kanisa na serikali vikiwa vimeunganishwa kwa pamoja. Sifa ya nne ya mpinga Kristo ni kwamba mpinga Kristo alitiwa jeraha la mauti ambalo baadaye linapona. Neno la Mungu linasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia ikamstaajabia mnyama yule. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3. Jeraha la mauti lilitokea kwa upapa kwa mkono wa Napoleon katika mwaka 1798 BK. Hata hivyo, Vatican iliendelea kama kanisa, lakini mamlaka yake ya kiserikali na utawala kama unabii ulivyosema yalitoweka kwa ghafla. Lakini katika mwaka 1929 tunaona serikali ya Italia ikiutambua mji wa Vatican tena kama taifa halali. Anasema hatua hii Ya kisiasa ilimfanya Papa tena kuwa na mamlaka ya kidini na kisiasa, lakini juu ya Vatican tu, yaani mamlaka yake ilirudi, lakini ni juu ya Vatican tu. Kwa maana nyingine ni kwamba jeraha la mauti lilianza kupona taratibu. Mkataba wa kihistoria baina ya Mussolini na Kardinali Gaspari katika gazeti la wakati huo liliandika kwamba swali la Kirumi usiku wa leo lilikuwa ni jambo la nyuma na Vatican lilikuwa jambo la nyuma na Vatican lilikuwa na amani na Italia. Katika kuweka wahusika kwenye kumbukumbu za kukumbuka za kuponya jeraha la miaka mingi, uchangamfu wa hali ya juu ulioneshwa kwa pande zote mbili. Hii ni kwa mujibu wa The San Francisco Chronicle, Februari ya 11 mwaka 1929, ukurasa wa kwanza. Kuna wengine wanaamini kwamba jeraha la mauti limekwisha kupona kabisa kufuatana na mkataba wa Lateran wa mwaka 1929. Ukweli ni kwamba jeraha halijapona kabisa na halitapona mpaka upapa utakapopata nguvu zake kwa msaada wa Uprotestanti kwa kuziomba serikali kulazimisha utunzaji wa Jumapili na kuwatesa wale ambao hawatainamia mamlaka ya Roma katika kubadilisha sheria ya Mungu. Kitakachothibitisha kuwa jeraha la mauti limepona ni kutimia kwa unabii wa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 11 inayosema kwamba na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, naye na yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Aidha, mnyama huyu wa nane anakuwa na mamlaka kama mnyama baada ya amri ya Jumapili ya taifa, yaani taifa la Marekani kutangazwa. Na ndipo kipindi cha miaka 42, kipindi cha miezi 42 mara mbili kinafuata. Lakini kumbuka, Ellen White anaeleza kupona kwa jeraha la mauti kwa namna hii: kadiri ambavyo kukaribia kwa majeshi ya Kirumi ilikuwa ni ishara kwa mitume juu ya uharibifu unaokuja kwa Yerusalemu. Kwa hiyo hebu uasi huu, yaani hapa anamaanisha kwamba amri ya Jumapili katika muktadha uwe ni ishara kwetu kwamba kikomo cha uvumilivu wa Mungu kimefikiwa, kwamba kipimo cha uovu wa taifa letu kimejaa na malaika wa rehema yuko karibu kuruka na kutorejea tena. Watu wa Mungu hatimaye watatupwa katika mandhari yale ya taabu na uchungu ambayo manabii wameeleza kama wakati wa taabu ya Yakobo. Vilio vya waaminifu wale wanaoteswa vitapanda juu, na kama damu ya Abeli iliavyo kutoka katika nchi, kuna sauti pia zinazolia kwa Mungu kutoka katika makaburi ya mashahidi wa imani, kutoka katika makaburi yaliyochongwa ya baharini, kutoka katika mapango ya milimani, kutoka katika vyumba vya chini vya nyumba za watawa. E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Hii ni kitabu cha Shuhuda ya 5 ukurasa wa 451. Sifa ya tano ya mpinga Kristo, mnyama au mpinga Kristo ni yule ambaye alikuwako naye hayuko naye atakuwako. Sikiliza, yule mnyama uliyemwona alikuwapo naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa kwa misingi ulimwengu watastaajabu wamuonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako naye hayuko naye atakuwako. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8. Mnyama alikuwako ana maana hivi: kanisa la Kirumi lilianza kutawala juu ya ufalme na madhehebu mwaka 538 BK na likaendelea mpaka pale Napoleon alipomtuma jemedari Berthier katika mwaka 1798 BK na kumchukua papa uhamishoni, naye hayuko. Ina maana ya kwamba kuanzia mwaka 1798 mpaka wakati wa kutangazwa kwa amri ya Jumapili ya taifa la Marekani na amri ya Jumapili ya dunia nzima, kanisa la Kirumi au taifa halipo kutokana na kwamba papa hawezi kutumia mamlaka yake kama aliyokuwa nayo katika zama za giza.
kuzitawala serikali na madhehebu, yu tayari kupanda kutoka kuzimuni. Ana maana kwamba kuanzia amri ya Jumapili itakapotangazwa, basi itapita kipindi cha miaka 7, yaani mamlaka ya Kirumi itakuwa imerudi katika ukamilifu wake. Sifa ya sita ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni mamlaka yenye kujaa majina ya makufuru au yenye kujaa makufuru. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza. Aidha, makufuru hayo ni kama Papa sio tu mwakilishi wa Yesu Kristo, ni Yesu Kristo mwenyewe akiwa amejificha katika umbo la mwili. Hii ni kwa mujibu wa The Catholic National, Julai mwaka 1895. Anaendelea kusema kwamba mpinga Kristo anasema tunashikilia mahali pa Mungu mwenyewe duniani. Hii ni The Rabbi and Cosati, The History of Councils ya 14 ya ukurasa wa 409. Kuhani mkuu wa Kirumi, yani the Roman Pontiff, huwahukumu watu wote, lakini yeye hahukumiwi na mtu yeyote, yani hukumu ya papa haina rufaa, kwani kuhani mkuu wa Kirumi, yani Roman Pontiff, ni mwakilishi wa Kristo na mwakilishi wake halisi hapa duniani. Hii ni kwa mujibu wa Pope John wa 23 in his homily to the Bishop and Faithful assassinated at his coronation ya Novemba 4 ya mwaka 1958. Mamlaka ya hukumu yatajumuishwa hata mamlaka ya kusamehe dhambi. Hii ni kwa mujibu wa The Catholic Encyclopedia, ukurasa ni volume ya 12, au pia utasoma Article Pope ukurasa wa 265. Papa ni mtawala wa dunia. Watawala wote, wafalme wote, wakuu wote, marais wote wa ulimwengu ni kama hawa ni watumishi wangu wa madhabahuni. Hii ni kwa mujibu wa Western Watchman ya Juni 27 mwaka 1912. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ili uweze kutambua roho ya mpinga Kristo ni mpaka utakapochunguza neno la Mungu. Huwezi ukatambua roho ya mpinga Kristo kupitia macho yako. Mpinga Kristo amesitirika machoni katika macho ya kibinadamu. Ni kupitia neno la Mungu peke yake ndipo tunapomtambua mpinga Kristo katika ukamilifu wake. Na sikiliza, Shetani anaogopa pale tunapotambua hila zake pamoja na kujua mipango yake. Hapo ndipo anapoogopa sana, kwa sababu tutaweza kumpinga. Kwa hiyo, ili uweze kumtambua mpinga Kristo, jifunze neno la Mungu la kutambua sifa kuu za mpinga Kristo, maana zimefunuliwa kupitia neno lake. Utakapoweka neno la Mungu pembeni, hakika hutaweza kumtambua mpinga Kristo. Mungu akusaidie. Unapojifunza somo kama hili na unapotambua sifa za mpinga Kristo, uweze kujifunza na kuzielewa, hata uweze kukaa katika mahali ambapo Mungu anapatambua pako halali, ili uweze kufanya ibada ya kweli, ili Mungu uweze kumtambua, na ili mpinga Kristo atakapoleta ibada yake usiweze kukumbwa na usiweze kumwabudu mpinga Kristo, hata ukaweza kupotea katika jehanamu ya milele. Nikushukuru kwa usikivu wako na Mungu akubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu kwa mwendelezo wa somo litakalofuata. Mungu akubariki. Asante.